بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Adhkar wal-Ad'iya لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia adhkaru istiftah as-salah, adhkaru istiftah as-salah, adhkar zinazofungamana na kufungua swala. قال حفظه الله تعالى: لقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنواع من الأذكار والأدعية يستفتح بها المسلم صلاته فرضها ونفلها. Zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aina mbalimbali za adhkar na dua Muislamu hufunguza nazo swala yake, iwe ni swala ya faradhi au swala ya sunna. ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يداوم على استفتاح واحد، na hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidumu katika istiftah moja peke yake, bal kana yastaftihu bi anwa'in min al-istiftahat, bali zilikuwa aina nyingi katika adhkar au ad'iya za kufunguza swala alizokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta. Maana mara nyingine yaleta hii, mara nyingine yaleta nyingine. Na hii ina faida kubwa sana kwa Muislamu. Chochote katika adhkar ambacho kimethubutu zaidi ya aina moja, atakikana Muislamu pia afanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akataja fawaid katika jambo hili kuwa mojawapo mwanzo ni kupata sunna yote ya Mtume sallam. Bimaana ukileta hili kisha lingine na lingine, umediriki sunna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika fawaid ni kuwa mtu hapatwi na uzoefu ikawa ni ada badala ya kuwa ni ibada. Na wewe jichunguze katika swala zako za sirria, mara nyingi ni jambo litaja sababu kila mmoja alilahidh katika nafsi yake. Kwa mfano salatu dhuhur na asr, mtu husoma kwa siri katika swala yake, imamu na maamuma. Ikiwa mzoea kushikamana sura fulani, mfano wajua mimi nikimaliza suratul Fatiha nasoma sabbih isma rabbikal a'la rakaa ya kwanza, rakaa ya pili nasoma suratul Fatiha nasoma al-Qari'a mfano, utajikuta hata akili yako isipokuwa katika swala usoma hivyo hivyo, sababu ni jambo umelizoea. Lakini ukisema kuwa leo nitasoma suratul Fatiha na Ghashia badala ya A'la, na leo rakaa ya pili nitasoma suratul Fatiha na badala al-Qari'a nisome Zalzala mfano, utakuta kwa akili yako itakuwa pale. Kwa hivyo istihdhar alqalb yaletwa mtu akibadilisha hizi adhkar, yamsaidia katika kuhudhuria pale, sababu haliwi ni jambo amelizoea, yabidi akili yake iwe pale ili abadilishe. Kwa hivyo kuna aina nyingi za hizi adhkar na kuna faida kubwa sana kwa mtu kusoma mara mwingine nyingine abadilishe wa hakadha. Wa hiya fi aljumlati mushtamila على تعظيم الله وتمجيده وحسن الثناء عليه تبارك وتعالى بما هو أهله. Ukiangalia hizi adiyatul istiftah kwa ujumla, utakuta ndani yake zimekusanya kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa nzuri, Anazostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ndani yake muna wasualihi maghfirata dhunub, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kutokamana na madhambi. Wala yalzamu almuslima naw'un muayyan min hadhihi alanwa', Muislamu halazimishi kushikamana na aina fulani hapa katika anwa' hizi istiftah, kwa hii ndio utakuwa ukileta katika kila swala. Bal bi ayi minha akhadha la haraja alayhi, yoyote katika hizi adhkar ambayo ataifuata na kuileta la haraja alayhi. Bimaana wakati mwingine yawa ni uzito kwa mtu kuhifadhi, basi kile ambacho ni sahali kwake akishike, wala haraja alayhi. Qala wal aula an yaf'ala ba'daha taratan wa ba'daha taratan, na aula zaidi alete wakati mwingine dhikr nyingine, wakati mwingine abadilishe. Lianna dhalika akmalu fi littiba', sababu ndio ukamilifu zaidi katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khairan ametaja aina mbalimbali za istiftah. ومن هذه الاستفتاحات ما ثبت في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استفتح الصلاة سكت هنية قبل أن يقرأ. أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه أسمى لكم متوم صلى الله عليه وسلم akishaingia katika swala yake hunyamaza kipindi hivi kabla ya kuanza kusoma suratul Fatiha, hunyamaza kipindi kisha ndio akaanza kusoma suratul Fatiha. Kwa hivyo hunyamaza kabla ya kuanza kisomo. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira akamwambia, ya Rasulullah, bi abi wa ummi, yani niko tayari kumtoa fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Na hii ni katika kudhihirisha mahaba yao kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na walikuwa wakweli. Haya maneno hawayazungumzi kupamba pamba, walikuwa ni wakweli, wako tayari kwa lolote kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Araaita sukutaka baina at-takbiri wal-qira'ati ma taqulu? Abu Huraira uliza swali zuri, kile kimya chako baina ya takbirat al-ihram na kusoma suratul Fatiha ya Rasulullah, huwa wasema nini? Ataka kujua Mtume sallam asema nini. Qala aqulu, Mtume sallam akamwambia mimi huwa nasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib, Allahumma naqqini min khataayai kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayai بالثلج والماء والبرد. يقول الشيخ حفظه الله: وفي هذا الاستفتاح سؤال لله تبارك وتعالى أن يباعد بين العبد وبين خطاياه وهي الذنوب كما باعد بين المشرق والمغرب. Katika hii dhikr na hii dua istiftah, mja amuomba Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke mbali baina ya yeye mja na makosa aliyoyafanya, maana madhambi aliyoyafanya, amsamehe na ayaweke mbali kama alivyoweka mbali baina ya mashariki na magharibi. Mashariki na magharibi ni vitu ambavyo havikutani, baina ya mashariki na magharibi. Qala wadhālika bimahwi adh-dhunubi wa 'adami al-mu'akhadhati 'alayha wat-tawfiqi lil-bu'di 'anha. Na hili jambo huwa kwa kufutiwa madhambi na kutopatilizwa kwa madhambi mja aliyoyafanya, kwa sababu katika kila dhambi mja anaoifanya kuna athari yake.
Pengine aipata bila yeye kujua, ama ataipata hata baada ya muda. Allah subhanahu wa ta'ala sema fakullan akhadhna bidhanbihi, kila aliyepatilizwa katika umma waliopita walipatilizwa kwa madhambi yao waliyofanya wenyewe. Na leo mtu aweza kufanya maasi akaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamuadhibu kwa yale maasi. Wallahi yuko kwenye adhabu hajui. Yeye yuko kwenye adhabu. Kule yeye kuhisi kuwa mbona mimi siadhibiwi, hii yatosha adhabu. Kule yeye kusema kuwa mbona mimi nafanya madhambi siadhibiwi, ule ususuavu wa moyo ni adhabu ya kutosha. Na kuna mengi kutopata utamu wa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ni adhabu. Waulize wale ambao wameonja utamu wa iman na kuwa karibu na Allah, ile raha wanaoipata na tumanina na utulivu wa moyo. Lau kama katika madhambi hakuna isipokuwa katika madhambi mtu hujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, hii yatosheleza ni adhabu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waweza kumuona mtu amefunguliwa katika dunia, anachokitaka anacho katika kufara, lakini wallahi ile dhiki anaoishi ndani ya nafsi yake hakuna anayejua isipokuwa Allah. Na wangapi ambao mwisho usarih wakasema kila kitu niko nacho, lakini sina utulivu katika moyo wangu, nimefanya kila kitu. Na wangapi katika wale ambao waliingia katika Uislamu wakaanza kuyazungumza wakasema ni kweli mimi nilikuwa nina kila ninachokihitaji, lakini huu utulivu ambao naupata sasa katika Uislamu sikuwa nao, ule utulivu wa moyo. Kwa usione kuwa wafanya madhambi hupatilizwi ukaona we hupatilizwi. La wallah, la wallah. Wako katika salaf ambao walikuwa wakipitwa na qiyamul layl mchana hulia na kusema mimi jana nimepitwa na qiyamul layl, wala ara dhalika illa bidhanbin iqtaraftuhu, sioni hilo isipokuwa ni kwa sababu ya dhambi mmeifanya.
Ukijiona ulikuwa usali salati aljamaa ukaingia kwenye maasi ukaona uzito kusali salati aljamaa, wallahi hiyo ni adhabu kutoka kwa Allah bila wewe kujua. Hiyo ni miongoni mwa iqab. Kwa kuna mambo mingi ambayo wewe huyaoni katika maisha yako, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala akuadhibu nayo bila wewe kujua. Ama na mtu akwambia mimi mbona nafanya madhambi na sioni nikiadhibiwa. La wallah, lau kama utakaa chini uchunguze utakuta kuna mengi Allah subhanahu wa ta'ala amekupokonya kwa sababu ya maasi unayofanya. Kwa hivyo wamuomba hapa Allah subhanahu, hii dhikr au hii dua, Sheikh al-Islam asema kwa yule ambaye ni mtu ana maasi basi ashikamane zaidi na hii katika adhkar zake za istiftah, ili Allah subhanahu wa ta'ala amsamee makosa yake. Kwa hivyo ndani ya beba kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akufutie madhambi, asikupatilize kwa madhambi uliyofanya, na akuwafikishe wewe kujiweka mbali na maasi, sababu ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa uwerevu wa mtu yoyote, ndio huwa mbali na maasi. Qala wa an yunaqiyahu min khatayahu, na amsafishe kutokamana na madhambi yake. Ay yunadhifuhu minha kama yunadhafu ath-thawb al-abyad min ad-danas bihaythu la yabqa fihi ay athar. Allah subhanahu wa ta'ala amsafishe kutokamana na madhambi na makosa kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokamana na uchafu, kwa namna ya kuwa hakubaki athari yoyote. Sababu nguo nyeupe ndiyo nguo ambayo ikichafuka wajua kuwa hii imechafuka, na ikiwa safi waiona kuwa hii ni safi, na ndiyo nguo bora kabisa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa nguo iliyo bora ni nguo nyeupe, na mpaka akatuhimiza kuwa tukifini maiti zetu na nguo nyeupe. Ingawa leo baadhi ya watu hudhania kuwa nguo ya rangi ndio nzuri zaidi kwa sababu haichafuki, kwa sababu yaficha uchafu. Kile nyeupe utajua hii ni chafu, utakwenda kuisafisha, sio? Ni bora zaidi kuliko rangi yoyote nyingine. Na ndio hapa ikapigiwa mfano, sababu ikisafishwa yaonekana ule usafi wake.
Qala wa an yaghsilahu min khatayahu bithalji walma'i walbarad. Wa fi hadha isharatun ila shiddati hajati alqalbi walbadani ila ma yutahhiruhuma wa yubriduhuma wa yuqawwihima. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuoshe kutokamana na madhambi yako kwa barafu na maji na baridi. Na hapa asema kuna ishara ya kuwa moyo na mwili wa mwanadamu wahitaji sana kile kinachotahirisha ule moyo na mwili na kuuburudisha ule moyo na kuupa nguvu. Ndio maana akataja bithalji walmai walbarad. Na pia hapa kuna ishara kuwa madhambi yana umoto, madhambi yana umoto. Kwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee lile joto la madhambi, akuondolee lile joto la madhambi na akuoshe kwa barafu na maji. Qala min istiftahatihi sallallahu alayhi wasallam. Hii ya kwanza tumemalizia, nyingine aliyotaja Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. ومن استفتاحاته صلى الله عليه وسلم ما رواه أبو داود وغيره، ما رواه أبو داود وغيره عن عائشة وأبي سعيد رضي الله عنهما وغيرهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا استفتح الصلاة قال: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Hii ni katika adhkar zilizothubutu za istiftah. Subhanak Allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. قال الشيخ حفظه الله: وهذا الاستفتاح أخلص للثناء على الله سبحانه وتعالى وتنزيهه عن كل ما لا يليق به. Ukiangalia vizuri hii istiftah utakuta ndani yake yote imewekwa kwa ajili ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa kutokamana na kila ambacho hakilingani na yeye subhanahu wa ta'ala. Wa annahu tabaraka wa ta'ala munazzahun an kulli aibin. Wa Allah tabaraka wa ta'ala ametakasika kutokamana na kila aina ya aibu na upungufu. Qala salimun min kulli naqsin mahmudun bikulli hamdin. Allah subhanahu wa ta'ala amesalimika kutokamana na kila aina ya upungufu. Kadhalika asifiwa kwa kila sifa nzuri subhanahu wa ta'ala. Wa maana qawlihi ta'ala jadduka.
Wengi katika watu wakisikia jaddu waona ni babu. Wanasema jadd ni babu. Sasa hapa maana yake nini? Wa ta'ala jadduka. Qala ay irtafa'at wa 'alat 'azamatuka. Ule utukufu wako, ukubwa wako ya Allah uko juu ya kila kitu. Wajallat fawqa kulli 'azama. Kwa uko juu ya kila ambacho chaonekana ni kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akbar min dhalika wa a'zamu. Wa ala sha'nuka ala kulli sha'nin, na shani yako iko juu ya kila shani. Wa qahara sultanuka ala kulli sultanin, na ufalme wako umeshinda nguvu kila aina ya ufalme. Fataala jadduka tabaraka wa taala an yakuna ma'ahu, afwan, fataala jadduhu tabaraka wa taala an yakuna ma'ahu sharikun fil mulki aw ar-rububiyyati aw al-uluhiyya au fi shay'in min asma'ihi wa sifatihi. Kwa umetukuka utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa na mshirika katika ufalme wake au ulezi wake au uungu wake kustahiki ibada au katika chochote katika majina yake na sifa zake. Allah ametakasika na kuwa na mshirika katika vyote hivyo. Kama qala mu'minu aljin, waumini katika majini wasema, Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, ay ta'alat 'azamatuhu wa taqaddasat asma'uhu min an yakuna lahu sahiba au walad. Bimaana utukufu wake uko juu na ametakasika majina yake, ametakasika Mola wetu kutokamana na kuwa na mke au na mtoto. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa qawluhu wala ilaha ghayruka, ay la ma'buda bihaqqin siwak, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye atapelekiwa ibada iwe ibada na upelekiwa ni kwa haki. Na hili ndio utaliona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akanusha sifa ya uungu kwa chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akanusha katika sifa yoyote ambayo ni sifa yake kuwepo na mwingine ana sifa kama hiyo. Kwa hata kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala akisema fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, usiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu yoyote mwingine, haimaanishi kuwa amethibitisha uungu kwa hivyo vingine, la. Maana yake ni kuwa yeye peke yake ndiyo anayestahiki sifa hii, na vyote hivyo mnavyovipelekea ibada visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala havistahiki sifa hii, kwa ushahidi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kwa hivyo ni kweli hivi vimeitwa miungu, lakini uungu wao ni wa nini? Ni feki, wa batil, ambao ni wa haki ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kadhalika Allah akisema kwa mfano fatabarakallahu ahsanul khaliqin, haimaanishi kuwa amethibitisha kuumba kwa sivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika lugha ya Kiarabu yawezekana kutumika jambo kama hili la tafdhil wakati yule mwingine hana chochote, kama kwa mfano ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala aweka baina ya wale watu wa peponi na huko nyuma amezungumza watu wa wapi? Wa motoni. Akisema khairun, je, amaanisha kuwa watu wa motoni wako katika sehemu nzuri? La, hawako katika sehemu. Kuna khairi gani ndani ya janna, ndani ya nar? Khairi yote iko katika janna, hakuna khairi yote. Nalisema hili sababu wako katika khurafiyin wanaotumia hii kama shubha. Alafu mimi nashangaa eti wajifanye wajua lugha ya Kiarabu. Sasa hii lugha ya Kiarabu iko wazi kabisa, eti kuthibitisha kuwa mawalii waweza kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili amelizungumza Ali al-Jufri. Ali al-Jufri hadha al-khurafi as-sufi al-mudbir, huo atoka Hadramut Tarim, asema kuwa mawalii waumba. Na hii nafikiri mshawahi kusikia clip yazungumza, so sema mawalii waumba watoto katika matumbo bila ya baba, bali yasema na waweza kuumba bila baba bila mama, waumba binadamu, yani eleweni, bila baba bila mama. Kumbe hata si miujiza kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam, hata si miujiza, kumbe waweza wao kufanya. Jamaa sasa hebu hili swali jibu al-Jufri. Naomba makhurafi msifanye hamasa, nitazungumza kidogo kwa taratibu, wanazungumza kwa ukali kila siku, lakini naomba nizungumze taratibu hivi, maana mtasikia mtapiga kelele. Allah auliza, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard, je, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah anayewaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Allah ameuliza hili swali. Ya ayuha an-nas udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah Kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah? Yarzuqukum minas samai wal ard, anayewapa riziki kutoka mbinguni na ardhini. Hivi jamani, ni tuwe na insafi. Hili suali Ali al-Jufri atajibu nini akiulizwa na Allah, hal min khaliqin ghairu Allah? Kwa maneno haya sema nini? Naam, wako wanaoumba pasi na wewe ya Allah. Nani? Mawalii wetu waumba pasi na Allah. Hivi huoni kama huyu bwana katika maneno yake haya, najua mazito nitakayozungumza, kimezeeni tu, ameshinda ushirikina wake, ushirikina wa Abu Jahl na Abu Lahab. Wallahi hadha faqa mushriki Quraish. Wale walikuwa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasema Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Ukiwauliza nani amewaumba nyinyi, wasema Allah. Hajawahi hata siku moja Abu Jahal yule mnayemjua Firaun hadhil umma kusema kuwa babake yuwaumba, ama Lata na Manata na Uzza waumba pasi na Allah. Wallahi hawajasema hivyo. Wote wakubali suala hili katika rububia kuwa hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jamaa yetu yasema, lakini msiseme mbele ya awamu, msiseme mbele ya watu wa kawaida, yani, kwa sababu watu wa kawaida hawezi kutahammal. Ni ile fitra Allah aliyowaumba nayo. Hakuna binadamu aliye na akili yake aweza kukubali kuwa kuna mtu kama yeye aliyezaliwa na baba na mama aweza kuumba binadamu kama yeye. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum. Hata wale wanaowaomba wasiokuwa Allah, Allah anambia hao ni waja kama nyinyi tu, hakuna tofauti yoyote. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Hebu waombeni wawaitikie maombi yenu ikiwa nyinyi wa kweli. Si kweli. Allah subhanahu wa ta'ala tuwa challenge kwa maneno makubwa, ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban. Wacha kuumba mwanadamu jamani, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, wakakusanyika wote hao mnaoomba pasi na Allah, wallahi hawawezi kuumba mdudu nzi. Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, bali kwa udhaifu wao, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal-matlub ma qadaru Allah haqqa qadri. Hadha ar-rajul ma qadara Allah subhanahu wa ta'ala haqqa qadri. Hizi itikadi ni chafu, na wallahi hii itikadi moja itatosheleza mtu kumuona huyu mtu ni munharif, ni mtu amepinda kupita mipaka. Na waambieni hivi wazi, huyu bwana amepita shirki walioifanya Abu Jahl na Abu Lahab, ameishinda. Ikiwa afikia mtu kusema wazi, na haya maneno mtu aweza kusema kuwa labda asingiziwa, wallahi azungumza wazi kwenye clip, amerekodiwa, iko kila mahali, azungumza kuwa mawali waweza lakini asema msiwaambie watu. Kwa nini msiwaambie watu? Asema kwa sababu mwanamke aweza kuzini, kisha akasema huyu anaumbwa na walii. Oh, kumbe kwa sababu itikadi zenu haziingia akilini. Hivi tuniulize swali, akizaliwa mwingine bila ya baba hapa, mfano yani Aljufri ya Mudbir, azaliwe mtu hapa aseme yeye anaumbwa na walii, itakuwa kweli kuna muujiza wa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam? Waweza kuwa wengi kuwa mfano wa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, bali waweza kuwa wengi mfano wa Adam. Kumbe kuna wengine waweza kuumbwa pia bila baba bila mama, wakawa kama itakuwa si baba yao tena Adam. Sasa sijui ataitwa nani hawa. Hawa si binadamu, hawa ni species wengine special, wameumbwa na nani? Na mawalii wa Ali al-Jufri. Manake binadamu, manake asili yake atokana nani? Na Adam alayhi. Afala taqilun, afala taqilun. Basi tu yani mtu akija tena akija atakitegemea mahali kwenye kiti, akitoka tujipanga wapaposa nini wewe, jasho tu lanuka hilo.
Mtu anatoka kula mofa kama sisi tu, ajalala tuko na jasho, basi ni jasho tu lina nini? Hata kitawadha Allahu akbar, takbira za Eid hampigi ikifika siku ya Eid. Mfanya inadi ya jamaa. Maji yakishatawadha na nini mwachukua maji ya mtu yozungumza maneno ya shirki kama haya. Kisha mwano ngojeni. Mwaletewa maradhi tu, mara usikia sijui corona, mara usikia sijui vituko gani, ngojeni. Fanya mchezo nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Ilikuwa ni ala tariq. Tusonge mbele, asitushughulishe sana, tushamaliza. Wa min al-istiftahat athabita ma rawahu Muslim fi sahihihi عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بينما نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال رجل من القوم: الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من القائل كلمة كذا وكذا؟ قال رجل من القوم: أنا يا رسول الله. قال: عجبت لها، فتحت لها أبواب السماء. قال ابن عمر رضي الله عنهما: فما تركتهن منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك. Katika istiftahat zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema kutoka kwa Mtume sallam, si kutoka kwa huyu sahaba, sababu katika sunna kuna sunnatun taqririya. Kadhalika hawezi kuwa huyu sahaba amesema hivi isipokuwa amefundishwa nani? Na Mtume sallam. Na Mtume sallam hapa hakumwambia kuwa ameleta kitu kipya, amemwambia ile fadhila tu yake nini. Kwa yule bwana asema tuswali sisi pamoja na Mtume sallam ibn Umar. Mmoja katika wale wanaoswali akasema katika istiftahi yake, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mtume sallam alipomaliza sala akasema, ni nani aliyesema maneno kadha wa kadha? Yule bwana akasema, ana ya Rasulullah. Qala ajibtu laha, nimestaajabu na neno hilo lililozungumza ulitamka. Futihat laha abwabu sama, limefunguliwa milango ya mbinguni kupokelewa. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu salihu yarfa'uhu subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi huwa waitumia ahlul bid'ah kusema kuwa masahaba walizua bid'a. Sikilizeni makini, hii hadithi waitumia hivi. Lakini hawa mabwana ukiwauliza, hebu taarifu ya hadithi ni nini au taarifu ya sunna ni nini? Je, hakuna sunnatun taqririya, bimaana jambo likifanywa mbele ya Mtume sallam akalikiri lile jambo huwa ni katika nini? Ni katika sunna. Hili msifikiri hawalijui, la, walijua, lakini watumia njia hizi kwa wale maskini wasofahamu, wakawa watawaviringa ili waonekane yale wanaoyafanya katika kuzua katika dini ya Allah ni ya sawa. Almuhim, milango ya bid'a ukizungumza, subhanallah, hawa mabwana wamezua bila ya mipaka. Hakuna vidhibiti vyovyote vyao katika kuzua kwenye dini ya Allah. Kila mtu azua chake, kila mtu azua. Na la kushangaza, subhanallah, imeondolewa ile halawa ya mahabbati sunna katika nyoyo zao, kiasi cha kuwa wakimwona mtu yafuata sunna wapata dhiki sana. Yakaduna yastuna, yani watamani kuwanyonga wale wanaofuata sunna za Mtume sallam, wakati yeye huku adai ampenda Mtume sallam azua katika dini ya Allah. Na ukimwambia kwa mfano jambo fulani walifanya, na sunna ni hivi, atakuuliza swali. Mara nyingi imeshaulizwa hili swali, mtu asema kwa jeuri, sababu pengine labda umemwona karamuni mtu yala kwa mkono kushoto, tumia mkono hivi. Niwaulize nyinyi vijana, moja sema hivi, nyinyi mshafuata sunna zote za Mtume sallam, mkuacha hata moja? Akamwambia ila hii naifuata, hii ya kula na mkono wa kulia na kuna mkono wa kulia, hii sikuachi, nitakwambia mimi naijua hii tu, zingine nyingine sizijui. Na nyinyi mshafuata sunna zote za Mtume sallam mpaka mzue katika dini ya Allah, Mbona hilo swali kujiuliza hivyo? Wewe ushaweza kutabikisha sunna zote za Mtume sallam mpaka uwe na ruhusa ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huwezi kumaliza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kwa sababu ajua una upungufu, huwezi kutabikisha kila kitu. Sasa kabla hujazua jiulize hili swali, ushatabikisha sunna zote za Mtume sallam? Na kuna watu wakashughulishwa na bid'a kiasi cha kuwa wako mbali kabisa na sunna, mbali kabisa. Yani yuko tayari kwa mfano akae akeshe na dhikiri za kukohoa, lakini hawezi kuswali qiyamul layl usiku mzima. Akiamka asubuhi atembea na chumvi na sukari, naitwa nini ile sukari na tangawizi, atembea nayo. Ona jamaa mitaani hapa, na huku ameshiba pilau usiku wewe, pilau saa 8 saa 9 hivi amepiga vizuri kabisa. Kisha wao wakikani hivyo tu, jana umeona fulani bwana mpandisha wewe, si mlikuwa mfanya adhkari nyinyi? Sasa panapotajwa Allah watu wapandisha mashetani jamani. La, hiyo dhikrullah yatumiwa kuondoa mashetani, si kuwaleta mashetani. Na ndio maana mtu akiwa ana masi ya jini na manini afanye nini? Asome ruqya ili kumuondoa yule shetani, si kumuita yule shetani. Sasa nyinyi mwafanya alafu ya wansifa kwenu nyinyi kuwa fulani bwana, oh, yule alipandisha jana. Alafu kuna mmoja mimi simjui, lakini nimeelezwa na ikhwa hapa, wamjua mtu wa mtaani hapa. Kuna watu walala hapa, ngoja niwaamshe. Jamaa akipandisha pandisha, oh, nataka pilau, nataka pilau, nataka pilau, atakaletwe sinia ya pilau. Aiti akiletwa sinia ya pilau basi wale majini oh, washuka. Nyinyi bana, jamaa majengo hao na taabu sana ndugu zetu hao. Wahuni mpaka kwenye dhikiri. Wallahi yani uhuni mpaka ndani ya dhikiri pia. Jamaa utia mambo yao. Sasa mtu asema yeye jini lake la shuka na pilau, na hiyo atakula kabla wenzake. Hiyo ni ile kabla wenzake, ile katabogi. Kisha baadaye, unajua msemo sio Farid, katabogi. Na msemo wao hapa zamani, wajua watu ushikana hivi kwenye harusi ya manini ama matanga, wapeana sinia hivi. Sasa mmoja sema katabogi. Ukisikia katabogi, yani wawili watoka wapiga sinia yao kando, huku zaendelea. Amekata bogi ile kama bogi la treni ile. Kisha warudi, kisha wengine kata bogi, wawili wavuta. Majengo hii yetu hii. Asije mtu akasema mbona wachokoza, mimi mwenyewe wa majengo tu. Sio. طيب. قال الشيخ وهذا كله ذكر لله وثناء عليه سبحانه بهذه الكلمات العظيمة. Yote haya ukiangalia katika hii dhikr, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, hapa yote maneno yazunguka katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno haya adhimu. Fakulluhu takbirun wa tahmidun wa tasbihun lillah, yote ndani yake ni kumkabbir Allah, Allahu akbar, na tahmid alhamdulillah, na tasbih subhanallah. Fahuwa mukhlasun fi ath-thana'i ala Allah azza wa jalla. Hii dhikri yote imetakaswa kwa ajili ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala, sio tuendelee ama tusimame? Tumalize, tuweze, ndefu sana. Basi hii tutaiunganisha na inayokuja inshallah kesho. Mtafanya subra inshallah. Kwa sababu hata hii tunaoisoma hatumaliza Sheikh kuieleza hapa, ataendeleza huko mbele. Ndio hapo mwisho akasema walil hadithi silatun, wallahu ta'ala a'lam. Inshallah taunganisha na huko mbele. Anwa istiftahat salah, sababu leo bado watu waenda kazini, tusiwacheleweshe inshallah. Naktafi bihadha alqadr wallahu.